This is BMTV online channel.
Habari ya majukumu, waandishi wa habari. Leo niliwaita kuzungumza na nyie hapa. Kwanza kuna jambo la msingi sana ambalo nataka tuzungumze. Moja ni kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Afya. Kama mnavyokumbuka, niliwahi kufanya mkutano wa vyombo vya habari nikizungumzia juu ya zahanati bubu Iyumbu, kule Singida Ikungi. Nashukuru Mungu, naibu waziri Faustin Ndugulile alichukua hatua, akatuma watu wakaenda kufunga zahanati bubu zote na watu waliokuwa wanafanya wizi wa dawa walikamatwa. Sasa hivi nimewaita kuzungumzia swala muhimu sana. Ni swala linalohusu shida za wananchi. Ni swala na tatizo la wananchi ambalo kwa muda mrefu halijapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo mimi niko hapa kama kunatoa maoni yangu juu ya tatizo ambalo nimeliona kwa wananchi, juu ya kilio ambacho wananchi wanakiona na wanahitaji serikali isikie ili iweze kufanyia ufumbuzi. Swala lenyewe ambalo nataka kuzungumza ni swala linalohusu mgogoro wa ardhi ambao upo kati ya wananchi wa kijiji cha Lesiruai kata ya Mushono Arusha na JWTZ na Jeshi la Ulinzi. Kwa ufupi sana, kwa sababu tunazungumza ili kuipa serikali uwezo na nafasi ya kuweza kuangalia ni namna gani inaweza ikatatua changamoto hii ya mgogoro wa ardhi ambao umedumu kwa muda mrefu sana bila upatikanaji wa ufumbuzi wowote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wananchi wameshatumia njia zote. Hizi ni barua ambazo wananchi wameshawahi kuziandika. Barua zote hizi zimeshaenda kwa wizarani, zimeshaenda kwa hadi Ikulu, zimeshakwenda halmashauri, zimekwenda kwa mkoa. Barua mpaka sasa hivi hazijatoa majibu yoyote ambayo yanaonesha ni utatuzi wa mgogoro. Labda kwa ufupi sana naweza nikaelezea kwamba mgogoro huo unahusu nini ili watu wapate picture. Hata viongozi na serikali itakaponisikiliza ninavyozungumza, wao wanajua ni sehemu gani ya kuweza kufanya utatuzi wa mgogoro huo. Kabla ya mwaka 1975 hapo Arusha, katika kijiji cha Loswirai kata ya Moshono, kulikuwa na jengo kubwa na eneo kubwa ambalo lilikuwa linamilikiwa na Tanganyika Packers. Ilipofikia mwaka 1975, lile eneo ambalo lilikuwa katika mikono ya Tanganyika Packers, serikali ikaichukua ikaikabidhi Jeshi la Ulinzi wa Wananchi JWTZ. Kuanzia mwaka huo hakukuwa na changamoto yoyote, kwa sababu JWTZ walikuwa pale wanaendelea na shughuli zao na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Ilivyofika mwaka 2012, JWTZ walijipanua kutoka katika mlima wa Loswerai wakashuka mpaka kwenye reli. Yani nikionyesha hii karatasi, maana hivyo kwa ufupi naonesha kwamba kwa ufupi nikionyesha ile karatasi namaanisha kwamba huu ni mlima wa Loswerai ambao JWTZ mwaka 2012 walichukua hili eneo lote mpaka huku kufikia kuna reli huku chini mpaka kufikia kwenye reli, ambao maeneo huku yote ambao waliyachukua na maeneo yalikuwa pia ni makazi ya wananchi. Mwaka 2012 wananchi waliandamana kupinga kwa nini jeshi limejipanua mpaka kwenda kwa wananchi. Walivyopinga, mkuu wa mkoa kipindi kile alikuwa anaitwa Magese Mulongo, akaenda kuonana na wananchi, akaonana na uongozi wa jeshi pale, wakajadili, wakafikia muafaka kwamba JWTZ inabidi itoke huku kwenye makazi ya wananchi irudi nyuma. Lakini waliomba, JWTZ waliomba kupatiwa eneo mita 100 kutoka katika usawa wa mlima wa Oswerai, ambao mwaka 2012 mita 100 ambao waliichukua kutoka hapo Walichukua kutoka katika kitako cha mlima Loserai mpaka hapa chini mnavyoona katika huu mstari. Na hapa kulikuwa na nyumba ambazo watu walikuwa wamejenga na kulikuwa na viwanja vya watu. Mwaka 2012 walifanyiwa tathmini. Mwaka 2012 wananchi wakiambiwa, wananchi ambao wapo ndani ya mita 100 wanapaswa walipwe fidia, wafanyiwe tathmini ili waweze kulipwa fidia. Huku hawakugusa huku. Huku alikuwa ni maeneo mengine kabisa ya watu, na kuna mtu alikuwa na ardhi yake alikuwa ameingia katika mita 100, lakini kulikuwa na kipande chake ambacho kimebakia huku ambapo yupo nje ya mita 100. Hakuna kitu ambacho kilitokea tena kuanzia mwaka 2012. Wananchi walikaa wanasubiria sasa, waishafanyiwa tathmini, wafanyiwe uhakiki ili waweze kulipwa fedha zao za hizi ardhi ambazo wameachia JWTZ. Mpaka mwaka 2015 wananchi wakaenda kuuliza kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, mlikuja kutusema zile ardhi zetu ambazo ziko ndani ya mita 100 kutoka katika kitako cha mlima wa Loserai kwamba yale maeneo kwamba tutalipwa fidia na mshatufanyia tathmini. Tunauliza kwa sababu mlituambia ndani ya miezi 6 itakuwa tayari tumeshalipwa fidia. Kipindi hicho RC Magese Mulong alimtuma DC mkuu wa wilaya kipindi hicho anaitwa John Mongella kwenda kuongea na wananchi, kuwaambia kwamba wananchi kama wanataka kuendeleza maeneo yao wayaendeleze, serikali haina fedha, yani hazina haina fedha. Kwa hiyo wananchi waendeleze maeneo yao. Kwa hiyo mpaka hapo wananchi kuanzia mwaka 2015 walianza kujenga, wengine yale maeneo walianza kuuza, wengine wakaanza kutubarosha na kupaendeleza. Ilipofika mwaka 2019, mwaka jana, JWTZ ilirudi ikitaka ili eneo, ikitaka maeneo yale yaliyofanyiwa tathmini mwaka 2012 wayachukue. Sasa hapo kipindi hicho sasa Dr. Wilson Charles Mahere aliyekuwepo mkurugenzi wa Arumeru akawaambia JWTZ na viongozi wengine wa serikali wa manispaa kwamba mnapaswa mpime mjiridhishe eneo lenu, kwa sababu mwaka 2012 wakati walikuja kutaka kuchukua hichi kipande cha mita 100 kutoka usawa wa mlima wa Osorei, hakuna fomu zozote ambazo wananchi walijazishwa za tathmini, hakuna mipaka yoyote walioweka. Wananchi walikariri tu kwamba mwisho ni hapa. Sasa kutoka mwaka 2012 mpaka mwaka 2019 ni miaka karibuni takriban miaka 7 imepita. Sasa wakaambiwa fanyeni tena, muangalie mipaka yenu halali ni wapi, ili wale wananchi ambao walikuwa ndani ya mita 100 tujue tunawasaidia namna gani walipwe fidia ya fedha zao. Sasa mgogoro ulianzia hapa. Ndio maana nazungumza leo, ninazungumza kusemea sauti za wananchi wa Loserai wa huko Moshi Moshono na Arusha Moshono, kwa sababu wenyewe wameshaandika barua nyingi, wameshakwenda hadi kutaka kuonana na Mheshimiwa Rais alipokuwa Chato, lakini waliwekwa lock up. Walikuwa na mabango lakini walikamatwa wakawekwa lock up. Kwa hawana namna yoyote ya kufikisha hisia zao, malalamiko yao kwa serikali. Na ndio maana mimi baada ya wenyewe kunielezea ile changamoto, nilisema mimi ni Mtanzania, nimeguswa, nina uwezo nikakutana na waandishi wa habari nikalielezea swala hili kwa namna ambavyo serikali wataona kama kuna namna ya kutatua. Kwa hiyo walivyoambiwa wafanye tena, waweke tena mipaka yao mwaka 2019, ambao Dr. Wilson Charles Mahere alisimamia akasema wekeni mipaka yenu vizuri, mimi nakwenda, alikuwa anaenda Dodoma kipindi hicho, nikirudi nakuja tufanyeje, tujue tunafanya namna gani. Akapata uteuzi. Kweli jambo lile hakulishughulikia tena.
Katika uwekeaji wa mipaka, changamoto iliyokuja kutokea, hii mipaka haikuishia tena hapa. Mipaka ambayo ilikuja kuwekwa mwaka 2019, mipaka ile ilivuka kwenda chini. Kwa hiyo huku chini kuna maeneo mengine ya watu yakachukuliwa na JWTZ, wakaweka vibao kwamba hili ni eneo la jeshi. Ikiwa hili eneo sio eneo ambalo lilifanyiwa tathmini mwaka 2012, eneo lilifanyiwa tathmini mwaka 2012 ni hili hapa, ambao wananchi ambao walipaswa kulipwa na wananchi wa hapa. Hawa wananchi wa huku ni wananchi ambao hawakufanyiwa tathmini, lakini leo hii hawa wananchi wanaambiwa kwamba wanapaswa waondoke kwa sababu hili ni eneo la jeshi. Kwa hiyo changamoto ambayo ilitokea hapa ni changamoto ya makundi manne. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mheshimiwa Lukuvi, nilivyowasiliana naye akakiri tarehe 9 atakuwepo Arusha, na nikamwomba akutane na wananchi. Namuomba Mheshimiwa Lukuvi tarehe 9 atakuwepo Arusha, amesema. Namuomba akutane na wananchi hawa, aende hadi katika ile eneo la Loserai huko kata ya Moshono, aone hiyo changamoto ya ardhi. Baada ya hapo akutane sasa, angalie namna ya kukutana na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Hussein Mwinyi, wakae waangalie namna gani ya kulitatua hili swala. Hili swala haliwezi kutatuliwa tu na jeshi peke yake. Hili swala haliwezi kutatuliwa na Wizara ya Ulinzi tu peke yake, Wizara ya Ardhi tu peke yake, kwa sababu Mheshimiwa Lukuvi ameridhia kwamba anaenda Arusha, atakuwa na ziara ya kikazi, akutane na wananchi, aende hadi katika hiyo sehemu ya Loserai, aone ile eneo, aongee na wananchi, kwa sababu Mheshimiwa Lukuvi aliwahi kusema yeye akipigwa simu tu anatatua matatizo ya wananchi on the spot. Basi hawa wananchi aende akawasiliana nao, na atakuwa amefanya jambo kubwa sana mbele ya Mungu, na atakuwa amemtendea haki Mheshimiwa Rais kama ataenda kufanya hivi na kutatua changamoto hizi, na akikana na Wizara ya Jeshi la Ulinzi na Usalama kutatua hii changamoto, wananchi wakatatuliwa changamoto hii, hakika watakuwa wamefanya jambo kubwa, watakuwa wamefuta vilio vya wananchi. Kwa hiyo kwa ufupi ni hilo ambalo nilikuwa nataka niwaambie. Mimi kama raia, mwananchi wa kawaida ambao katiba inaniruhusu kutoa maoni yangu, nipo hapa nimezungumza changamoto za wananchi kwa kile nilichokiona, kwa kile nilichokishuhudia, kwa machozi niliyoyapata na kuyaona kwa wananchi. Kiukweli nasikitisha, na naomba serikali ilifanyie kazi swala hili. Mungu awabariki katika utendaji wao, Mungu awabariki katika majukumu wao. Nashukuru waandishi wa habari, Mungu awe na nyinyi. Shukrani sana.
This is BMTV online channel.